Baba, nimesikia umeniita.
Ndio, mimi nimekuita. Na nikawa nataka kupata mawaidha mazuri jinsi utakavyotembea ukaenda Nairobi. Jinsi utakavyoishi huko na watu wako. Kwa hivyo usiwahi bebea ngulusumu mimba kama hujajua hiyo ngulusumu yatoka wapi. Ha? Usiwahi bebea ngulusumu mimba kama hujajua ndugu ya ama mtu wa kwao ni wapi. Usiwahi mbebea mimba kama hujajua afanya kazi ama afanyi kazi. Kwa hivyo ni shughuli zako kumchunguza na kujua vizuri. Sasa saa hizi umekuwa msichana umekomaa. Sitakuwa na wewe au utakuwa na mamako huko. Ni sawa?
Nimekusikia baba.
Kwa hivyo unavyotembea tembea kimakini. Tafuta kazi, fanya. Fanya kazi nzuri, sio kazi, kuna kazi za kutofanya. Kuna kazi ya hoteli, kazi ya yani kazi ya kufanya kwenye nyumba huko, kwenye duka, lakini kazi ya klabu usifanye. Kazi ya nyingine sisemi. Na funga duka lako, weka kufuli vizuri. Wakati mtu anakuja kununua, mnunuzi aje, mtambue vizuri, ikiwezekana mlete hapa. Sawa sawa?
Ndio baba.
Ndio nipo nikuruhusu. Una swali?
Ah, sina swali baba, nimekusikia kwa yote.
Haya. Ambia dadako aje. Hawa watoto usipowapatia mawaidha hawatashika.
Baba,
Wewe ndio amchukua Halima
Ndio.
na unaenda naye Nairobi.
Ndio.
Halima, njoo hapa.
Ndio baba.
Asije akaingia kwenye nyumba saa 6 usiku. Saa yake ya mwisho kama amepata kazi ni saa 1.
Nasikia baba.
Aende uende tena ukamwelekeza katika njia apate mimba aje nayo venye jinsi wewe ulivyokuja nayo hapa.
Sasa baba, ilikuwa nikumbushe mambo za kitambo.
Haya sawa, sikukumbuzi. Lakini na usiende kujipaka madawa zile za wao wanajipaka hawa. Unaona huku nyuma venye kumejaa. Sio kwake.
Ni kwa nani?
Sisemi. Enda najua. Sababu ya mambo kujipaka paka hii. No. Kwa hivyo nendeni mkajiandae. Haya. Na niachie kitu yangu, pesa yangu za hela zangu za kutumia hapa.
Ndio uende upelekee mama mdogo na mama hapa yualia njaa. Wewe nayo pia.
God have mercy upon us.
Unaona huyu. Hata mtoto waogopa kumwangalia nyuma.